Tukipitia kwenye aya nyingine kama kwenye Suratu Shamsi, Allah amesema wa nafsin wama sawaha. Ni mtiririko wa viapo. Hiyo aya, hiyo sura imeanza na viapo tangu mwanzo mpaka kufikia hapo, na hicho wa nafsin wama sawaha ni kiapo. Allah anaiapia nafsi ya binadamu na anajiapa mwenyewe, ambaye katika kuumba hakufanya makosa ya kimaumbile, ya kimaumbaji. Nafsi za binadamu zote kaziseti sawa sawa. Kiumbile tumeumbwa sawa sote. Halafu baada ya kuumbwa nafsi hii ya binadamu, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, muumba akaweka na vitu vya ziada, kaweka kwenye hii nafsi sensa inayoiwezesha hii nafsi kujitambua na kujua jema na baya. Kila nafsi imeumbiwa hivyo, inajua hili zuri, hili baya. Kimaumbile ziko sawa, halafu zikapewa na uwezo. Alhamaha, yani kazipa ilham. Hiyo ni built-in sensor, kila mtu anayo. Fujuraha wa taqwaha, anajua maovu kwenye nafsi yake ni yepi na mema ya kiucha Mungu kwenye nafsi yake ni yepi. Kila mtu anajua. Na ukitaka kufanya utafiti wewe mwenyewe utagundua. Yani tusende kwenye dini, kwenye maumbile tu ya kibinadamu kikawaida. Mtu anapenda sana kuiba, na akiipata fursa ya kufanya hivyo anaifanyia kazi, anaitumia. Ndiyo, eh? Kwa sababu anataka kwa njia ile aongeze kipato cha kwake. Lakini je, mtu yeye kuibiwa anapenda? Yeye akipata fursa ya kuiba haiachi, anaitumia. Lakini ikitokea fursa kwa mwingine akamuibia yeye, muangalia anavyolalamika na kuhangaika. Kwa hiyo obviously inafunza wizi ni jambo baya, na katika kipimo kwamba lile unaloliona wewe hupendi ufanyiwe, basi ni baya, usimfanyie mwenzio. Kimaumbile iko hivyo, ndiyo, eh? Mtu anapenda starehe zake azini na wanawake wa wenziwe, atamchukua mama wa mwenziwe, dada wa mwenziwe, shangazi wa mwenziwe, mtoto wa mwenziwe, lakini kimaumbile yeye anapenda ili afanyiwe. Yaani wewe utoke umvizie demu wake umchukue, au umvizie mtoto wake mwari uende naye, si unapewa ubakaji mwanangu? Kimaumbile iko hivyo. Hili jambo yeye hapendi kufanyiwa, lakini kwa nini yeye akipata fursa anawafanyia wengine? Kama tungejua vipimo hivi, dunia singekuwa mahala pazuri pa kuishi, kila mmoja akaheshimu cha mwingine. Mifano hiyo miwili nimetoa, mnanifahamu vizuri nadhani. Sasa Allah asema kaiumba nafsi sawa sawa ya kila mtu, akaipa na uwezo wa kufahamu zuri na baya. Lile utakaloliona wewe baya, hili mimi sipendi nifanyiwe, hilo ni baya na kwa mwingine pia. Halafu baada ya kuiseti hivyo nafsi, hapa ndo akaiwacha huru na akaipa khiari. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Atakayefaulu ni yule atakayejitahidi kuitakasa nafsi yake, akaidhibiti kwenye yale ambayo inajua hili ni baya, akajizuia, mimi hili sipendi nifanyiwe na sitomfanyia mwenzangu. Na lile analojua hili ni jema, mimi sipendi nilikose hili na nitawahimiza wenzangu wasilipuuze. Si tungeishi vizuri? Qad aflaha man zakaha, kwa hakika atakayefaulu mbele ya Allah ni yule atakayeitakasa nafsi yake, akanyooka sawa sawa, akaacha yasiyotakiwa na akafanya yale yanayotakiwa. Huyu ndo kafanikiwa. Lakini yuko huru, lile linalotakiwa anaweza akatumia uhuru wake akasema hili limehimizwa sana, lakini mbona mimi silipendi, na achana nalo, silitaki bwana. Mungu na akafanya anavyotaka. Hili limekatazwa sana na limetishiwa sana adhabu kali, Mbona jambo la kawaida tu, mimi nitafanya. Mungu tena akafanya anavyotaka. Mtu yuko huru na ana khiari, anatumia uhuru na khiari yake kufanya maamuzi mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu kati ya mimi na wewe wako hivyo. You are free to choose whatever you like. Kwenye maisha haya duniani mko huru kuchagua lile mnalolitaka. Lakini Allah alipoleta hiyo bayinati, mwongozo aliyowapa mitume, kafahamisha anayoyataka yeye na asiyoyataka yeye, na akatoa matokeo. Ukifanya nisiyoyataka, matokeo yako yatakuwa haya. Ukiacha nilivyohimiza mimi ninavyotaka, matokeo yako yatakuwa haya. Umeasi, nitakuadhibu. Ndo vipo vitabu hivi. Lakini nyinyi mnaosoma vitabu si mko huru, mnafanya tofauti na vitabu vinavyoelekeza. Ndo mtihani wenu uko hapo. Mmenifahamu eh? Kwa hiyo aya inaelekeza hivyo. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, hao ewe mtume wetu ni mitume tuliowatuma kama wewe. Maana aya ya nyuma hapo imemalizia wa innaka laminal mursalin, na wewe ni miongoni mwa mitume tuliowatuma. Sasa hao tunaokusimulia hao, tilka rusulu, hao ni mitume tumewatuma kama tulivyokutuma wewe. Faddalna ba'dahum ala ba'din, tumefadhilisha baadhi yao juu ya wengine kwa daraja zao. Minhum man kallama Allahu, muna ambao Allah ameongea nao katika hao mitume. Warafaa ba'dahum darajatin, wengine kawatukuza zaidi daraja zao kuliko wengine. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na Isa naye tumemtuma tukampa kitabu chenye ubainifu. Wa ayyadnahu biruhil qudus, tumempa msaada kwenye kazi yake kwa kumtumia Jibril kama wanavyotumiwa mitume wengine. Pia ni jawabu kwa wanaosema ni Mungu Isa au mtoto wa Mungu au anahisa kwenye uungu, yani wamempandisha sana kuliko hadhi yake aliyopewa. Kapewa kitabu cha mwongozo na ni mtume aliyetumwa kuja kuwaletea mwongozo wa Mola wake wanadamu wenziwe. Kapewa na kitabu chenye ubainifu. Wa ayyadnahu biruhil qudus, tukampa na msaada wa kumtumia malaika Jibril, Roho Mtakatifu, ambaye Jibril huyu hakumshukia Isa peke yake, anakuja kwa mitume wote. Hata huyu mtume wetu Muhammad kafundishwa na Jibril alayhi salam. Kwa hiyo na yeye kashushiwa muongozo aliopewa na Jibril kama wengine walivyoshushiwa muongozo na Jibril. Ukashushwa kwa watu ili watu waongoke. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana waliokuja kuishi baada ya kuondoka hawa mitume waliotumwa. Wote wangefuata muongozo ule ule tu, wakawa na heshima na uchamungu. Maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana watu waliokuja kuishi baada ya kuondoka mitume. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kujiwa na ubainifu. Ubainifu wanao mbele yao, kitabu kipo, wangelifuata tu kitabu. Lakini vitabu vingapi vimerekebishwa? Wanadamu wamevirekebisha, wametia ufundi wao humo, wakaondosha wasioyataka, wakaingiza mengine wanayoyataka, na wakarekebisha vitu visomeke wanavyotaka wao kwenye vitabu vya Allah. Wakati vitabu vyao wanavyoandika wenyewe hawakubali, wanasema haki ya kunakili imehifadhiwa. Mtu anatunga kitabu anakiwekea kinga, lakini kitabu cha Allah wamekitia mkono wakakichafua. Yote hayo kama Allah angetaka yasingetokea. Walakin ikhtalafu, lakini watu wanahitilafiana, wanatengeneza ikhtilafu za maksudi. Faminhum man amana wa minhum man kafara, miongoni mwao wamo wanaoamini na miongoni mwao wamo wanaokufuru. Wengine wanakubali, wengine wanakataa, wengine wanakuwa wema, wengine wanakuwa waovu, na kila mwenye maamuzi yake anajisikia yuko sawa tu, mpaka ifike siku ya ufafanuzi ndo watu watakapojuta wakaomba warejeshwe kidogo.
Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni. Wanatenda ukorofi na maasia mpaka mmoja wao yakimfika mauti, siku roho inachukuliwa, pale ndo anaona reality, pale ndo mtu huomba rabbi irji'uni, Mola wangu ni release kidogo, niachie kidogo, nirudishie uhai, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nifanye yale mema niliyoyaacha. Anajua kumbe kayaacha mema mengi tu, na alikuwa ana uwezo wa kuyafanya. Anaomba muda wa ziada wakati roho inachukuliwa, aje ayafanye yale aliyoyaacha. Anajua naondoka mimi sijaswali, sijatoa zaka na pesa ninazo, anastarehea tu pesa zake. Roho inachukuliwa, anaomba muda aje arekebishe. Kala, anaambiwa hicho kitu hakitendeki. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale pale huwa ni maneno tu mtu anayatamka, hayazingatiwi tena. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kinachowakabili mbele yao ni kiziwizi cha kukaa barzakhi mpaka siku ya kufufuliwa. Ushayakoroga, ushayaharibu, muda wako ukiisha hupewi wa nyongeza, unaenda we ni mharibifu, unasubiri siku ya hukumu. Lakini Allah angetaka angewanyoosha, wasingefanya hivyo, lakini kawaachia kwa sababu ndo mtihani, na kwenye chumba cha mtihani mtu haambiwi jawabu. Mnanifahamu nikisema hivyo eh? Ukiwa kwenye chumba cha mtihani huo wa skuli, masomo ndo yale ushasoma mwaka mzima, na unajua mwisho wa mwaka kuna mtihani, wanatafutwa watakao pasi na watakao feli, alafu wewe hukujiandaa. Siku ya mtihani unatafuna kalamu tu, na mkaguzi anakuona wala hakwambii kitu unavyokwanga. Anayejua ndo atakayejibu maswali, asiyejua ataondoka na 0 au 5, ndo alichokitayarisha. Kwa hiyo na maisha ya dunia ndo yako hivyo hivyo. Wewe hapa ni mtahiniwa, muda wako huu ndo rasilimali yako, ukiuchezea huutumii vizuri, hufanyi mema na unafanya makosa, hii itakuja kukugharimu mwenyewe, humfanyii mtu. We ni mtahiniwa, ujue kutumia muda wako vizuri na ufanye yale ambayo yatakuwa yanatija baadaye. Ukidharau unajidharau mwenyewe, humdharau mtu. Allah hatumii nguvu zake unapokwenda kufanya maasi akakuzuia kwa nguvu kwa sababu hili jambo halitaki. Anakuachia tu. Ndio maana akasema angetaka, lakini hakutaka, atakuachia tu. We fanya utavyotaka, unavyotaka. Anakuachia kwa sababu we ni mtahiniwa. Unakosea majawabu, lakini hapa kwa sababu we mtahiniwa huambiwi kwamba hapo unakosea, rudi, acha. Unaambiwa kwa kupitia huu mwongozo uliopo. Kama huutaki, utaishi unavyotaka mwenyewe. Salama yako ni kufata hii bayinati walioletewa, waliopewa mitume. Kumtii mtume wakati alipokuwepo ni sawa sawa na kumtii wakati hayupo. Hayupo, lakini alichokuja nacho kipo. Wewe unatakiwa uwe na utiifu. Walakin ikhtalafu, lakini watu wamekhtilafiana baada ya kuondoka mitume wao. Faminhum man amana wa minhum man kafara, wapo wanaoamini kati yao na wengine wanakufuru. Walau shaa Allahu maqtatalu, kama Allah angetaka wasingegombana, wasingepigana, wasingefungana. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah hufanya anavyotaka. Kataka awape hiyo ndo sehemu ya mtihani wao, basi wacha wafanye. Inna yawmal fasli kana miqata, siku ya kuja kupewa ufafanuzi ipo, ina wakati wake maalum. Wote watakuja kupata kuvuna walichokipanda. Kwa leo inshallah tuishie hapo, tutakuja kuendelea na hii aya kutoa kidogo ufafanuzi zaidi, halafu tusonge kwenye aya nyingine biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imam kanambia ana maneno machache anataka kuzungumza na nyinyi. Tuwe na utulivu kidogo tumsikilize inshallah.